Naam, hayo yakijiri, tuzamie hili ambapo jamaa na marafiki wa familia ya Samuel Mutua Mulwa mwenye umri wa miaka 56 aliyepigwa risasi na afisa wa polisi katika kisa tatanishi inalilia haki kwa mpendwa wao aliyefariki kutokana na majeraha ya risasi alipokuwa akipelekwa hospitalini. Kisa hicho kilifanyika Jumapili iliyopita ambapo kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Masimba na jamaa wa marehemu aliyekuwa ameandamana naye akisema mshukiwa Alfred Awasi ambaye ni afisa wa polisi katika kituo cha mafunzo ya polisi cha Emali alifyatua risasi 8 upande wa dereva huku risasi moja ikimlenga Mutua kwenye ubavu. Upasuaji wa maiti umeonyesha marehemu alifariki kutokana na kuvuja damu iliyoingia katika mapafu yake. Maafisa wa kitengo cha IPOA wameendeleza uchunguzi wa kisa hicho.
Sisi tuko hapa Masimba na tuna huzuni sana kwa kumpoteza mpendwa wetu. Kitu cha kwanza mimi naweza sema kama alikuwa babangu, alikuwa ananisaidia sana kwa ushauri, na tunaomba serikali iingililie hii na itusaidie.
Leo hii tunataka kuambia rais kwamba tuko na yule mtu aliua Bwana Mutua, ni ofisa hata si wa station ya Masimba, ni wa pale Strobak mahali kuna training ya AP.
Daktari alisema brother yangu alikufa baada ya kuvuja damu kwa wingi, na ilikuwa risasi moja, despite huyu askari alitumia risasi karibu 8. Askari mtu amefuzu, alienda akasomeshwa, akajua kutumia bunduki. Ni the same askari anakuja anapiga mtu risasi bila kumuuliza swali lolote, na ako na chances za kumuarrest na kumpeleka kotini.
Naam, bila shaka ni kisa cha kuhuzunisha hicho mtazamaji.